Kuanzia lini umeanza kuongea na mimi kwa sauti ya ukali?
Mume wangu, mbona sioni kama kuna lugha yoyote ya ukali niliyoitumia?
Sasa sikia, tusiongee mengi sana. Namtaka mtoto wangu, nataka Innocent arudi hapa nyumbani.
Yaani kurudiana mimi na wewe never.
Hivi cheki ulivyopendeza mama. Kwa sasa hivi hata nikitembea na wewe kile kijijini, kila mtu anasema kweli bwana hujakosea. Mafuta mengi hujakosea. Mimi na mafuta mengi nakwambia hivi. Watu sasa hujakosea.
Nataka nijue kitu kimoja. Hivi nyumbani kwenu ni wapi vile? Maana toka tuanze kukaa na wewe hujawahi kabisa kuniambia kwamba ni sehemu fulani.
Hivi acha kuongea vitu usivyovijua.
Sasa kinakuchekesha nini?
Unaposema Peter ana mwanamke jini, we unayajua majini wewe?
Ndio.
Wewe umepata uthibitisho upi kwamba yule mwanamke ni jini alionaye?
Lea ndo anayoyaeleza.
Cha pili ni kwamba kwa kuwa Innocent yuko kwako hakuna shida kabisa, kule ni nyumbani. Nashukuru sana. Sema tu jana nilipofika sikumkuta.
Tuma meseji za ajabu ajabu.
Ndio, na siku mbili hujala. Nitakuvuruga wewe. Umenisahau?
Ndoa yangu imekuwa ni changamoto sana. Nimekuwa mtu wa mateso, manyanyaso.
Hivi unajua jini haogopwi? Unalijua hilo?
Unahisi nitatoa wapi mimi nguvu za kupambana na jini Rehema?
Yaani umeumwa uchungu wa miezi 9 unashindwa kupambana na jini. Sasa fanya hivi. Niachie hiyo kazi mimi. Celia sio mwanamke wa kawaida.
Unamaanisha nini?
Yaani unaishi na mwanamke jini pasipo kujua.
Awe jini, awe mchawi, awe ibilisi, awe shetani mkubwa, mimi ndo nimempenda.
Na siku zote mtu ukiambiwa cha ukweli.
Naomba unisikilize, mimi nimempenda mwenyewe.
Kwa nini?
Sasa kama anaumia, nenda nao kamsaidie kuumia, muumie wote, sawa eh?
Ndio umebadilika hivi?
Na wewe ni shetani vile vile, na wewe ni shetani.
Hayo sio maisha. Mimi ni shetani. Hey, hey.
Wewe ulisema uogopi, wewe ulisema uogopi, tulisema jini uogopi. Sasa wewe leo wewe unajifanya mtaalamu wa kuingilia mahusiano ya watu eh? Unajifanya mtaalamu wa kuingilia mahusiano ya watu. Sasa leo subiri nikuoneshe mwisho wako. Leo subiri nikuoneshe mwisho wako.